'Allamtana innaka antal alimul hakim. Bismillahir rahmanir rahim. Tukiendelea na kitabu cha Fiqh Sunna, tupo katika mambo ya janaiz, na leo tunaondokea ma yusannu inda al-ihtidhar. Ma yusannu inda al-ihtidhar, mambo ambayo yanasuniwa pale mtu anapohudhuriwa na mauti. Pale katika sakaratul mauti kuna mambo ambayo yanasuniwa kufanywa. Mambo ambayo yusannu, yanayosuniwa inda al-ihtidhari, wakati wa kuhudhuriwa na mauti. Nasema shekhe, yusannu inda al-ihtidhari inasuniwa wakati wa kuhudhuriwa na mauti, muraati, pachungwe as-sunani al-atiya, sunna zifuatazo. Yusannu, inasuniwa inda al-ihtidhari, wakati wa kuhudhuriwa na mauti, muraati, pachungwe as-sunani al-atiya, sunna zifuatazo. Kwanza, atalqinu al-muhtadhar la ilaha illa Allah, kumtamkisha yule aliyoko kwenye inda sakratul mauti, kutamkishwa la ilaha illa Allah. Unapohudhuria kwa mgonjwa ambaye unahisi huyu yupo kwenye sakratul mauti, basi sunna ya kwanza umtamkishe mgonjwa yule la ilaha illa Allah. Kuna khilafu baina za maulama, wengine wanasema umwambie kabisa sema la ilaha, acha kusema mama, mtume, sijui baba, umwambie hasa sema la ilaha illa Allah. Wengine wakasema hutakiwi kumwambia sema, useme wewe, yasikia, atakumbuka, atafanya. Lakini kwa ufupi, sunna ya kwanza watu wanatakiwa wamtamkishe maiti la ilaha illa Allah. Talqinul muhtadhar, kumtamkisha yule ambaye ahudhuriwa na mauti, hajafa jamani. Maana hapa wengine wakafahamu ni pale kesha kufa kwenye kaburi ndo wanamtamkisha, wanamwambia, wanamwita ya Abdallah ibn Amatillah udhkuru al-ahada alladhi kharajta min dari dunya ila dari al-akhirah wa huwa shahadatu an la ilaha illa Allah wa annaka radita billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyya. Tupo eh? Alafu wanamwambia sijui alana yatika almalakani almuwakkilani bik fala yufzi'aka wala yaru'aka wala yahubaka fa innahuma khalqun min khalqillah fa idha sa'alaka man rabbuka wama dinuka wama kiblatuka, maswali tele, fakulu rabbi Allah kadha kadha. Wengine wakaona ni pale almuhtadhar manake hajafa, yupo katika sakratul mauti, ndiye anayetamkishwa la ilaha illa Allah, si maiti. Tunakumbuka eh? Tunafahamu sijui. Kwa nasema talqinul muhtadhar, kumtamkisha, kumlakinisha, manake kumtamkisha yule aliyehudhuriwa na mauti hajatoka roho, la ilaha illa Allah. Kwa sababu gani? Ushahidi lima rawahu Muslim, kwa kile kilichopokewa na Muslim wa Abu Daudi na Abu Daudi wa Tirmidhi na Tirmidhi, an Abi Sa'id al-Khudri, kutoka kwa Baba Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu, anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, kwamba Mtume rehma na amani juu yake, kala, Mtume kasema, lakinu mautakum, watamkisheni wale wanaokata roho zenu, sio maiti wenu. Lakinu mautakum, watamkisheni wale wanaokata roho wenu, la ilaha illa Allah, watamkisheni la ilaha illa Allah. Hadithi hii rawa Abu Daudi, imepokewa na Abu Daudi, sawa eh? Na kuna namba hapo nafikiri mmeiona aliposema lakinu mautakum, mmeiona namba eh? Chini anafasiri ay, yani mautakum maana yake almuhtadhirina, ni wale waliohudhuriwa na mauti, alladhina ambao hum wao fi siyaqil mauti, wako katika sakratil mauti minal muslimina, ni hao. Amma ghairuhum, ama wengine, fayuridu alayhi alislam, ambao si waislamu, wao wanatakiwa wahudhurishiwe Uislamu, watakiwe kusilimu, lakini Muislamu ambaye yuko usra mauti ndio unamtamkisha la ilaha illallah.
Kama si Muislamu hutamkishi la ilaha illallah, yeye unamtaka asilimu. Tuko pamoja? Hadithi rawa Abu Daudi, imepokewa na Abu Daudi, wa sahahahu al-Hakim, imesahihishwa na Imam Hakim, an Muadhi bin Jabal, kutoka kwa Muadhi bin Jabal radhiallahu anhu qala, amesema na yeye, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume rehma na amani juu yake, man kana, yoyote ambaye itakuwa akhiru kalamihi, mwisho wa maneno yake la ilaha illa Allah, akatamka la ilaha illa Allah ndio mwisho wa maneno yake, dakhala aljanna, huyo ataingia peponi. Kwa hiyo hii ndiyo illa, sababu ya kutakiwa kwamba mtu amtamkishe muhtadhar la ilaha illallah ni kwa sababu hii kwamba Mtume kasema yule ambaye maneno yake ya mwisho atakuwa la ilaha illallah, huyo anaingia peponi. Kwa tunamtamkisha ile ili aweze kutamka, akiondoka iwe kaondoka na neno lile la mwisho, ili akaingie wapi? Peponi. Sio maiti kesha kufa, yeye hawezi kutamka tena huyo. Kwa hiyo hii inaonyesha kwamba huyu anatakiwa kutamkishwa si maiti, ni yule ambaye hajafa lakini yuko katika sakrati almaut. Dakhala aljanna, sema ataingia peponi. Watalkinu, na huku kutamkishwa huku, inama, hakika si vinginevyo, yakunu fi halati, inakuwa katika hali ma pale ambapo idha kana la yantiqu bilafdhi shahada, ikiwa hatamki neno la shahada, ndio unamtamkisha kwamba yupo kwenye mauti na yeye hatamki, sio yule ambaye yuko sakratul lakini yeye mwenyewe anatamka la ilaha illallah, la ilaha, huyo humtamkishi. Kwa hiyo hii amri imekuja kwa yule ambaye yeye hatamki, yupo kwenye kifo lakini hatamki, ndio unamtamkisha. Yule ambaye yupo katika mauti yeye mwenyewe hajajisahau, analeta la ilaha illallah, usiende ukamshughulisha bure kutamka la ilaha, yeye ndio anaitamka huyo. Fi halati ma idha kana la yantiqu bilafdhi shahada. Fa in kana yantiqu biha, ikiwa mait marehemu huyo ambaye yuko sakratul mauti anatamka neno hilo, fala maana litalkinihi, hakuna maana ya kumtamkisha, maana ndo anatamka. Watalkinu, na huku kutamkishwa, innama yakunu fil hadhiri alaqli, kuna kuwa kwa yule ambaye alhadhiri alaqli, ambaye ana akili timamu, yule mgonjwa ambaye ana akili, alqadiru ala alkalami, ambaye pia anaweza kuzungumza, ndio unamtamkisha. Ana akili kwamba ugonjwa wake haujarusha nini akili, huyu ndio unamtamkisha. Yule ambaye ugonjwa wake usharusha hata akili hana, huyu amtamkisha. Sasa unamtamkisha nini? Tunaelewana sijui? Maana hata ukimwambia yeye hawezi kuelewa, ndio hana akili. Tena alqadir alkalami, ambaye anaweza kuzungumza, ndio unamtamkisha la ilaha illallah. Fa inna sharidu, kwa sababu yule ambaye amekosa lubi, amekosa ufahamu, hana akili, fahamu hana tena, la yumkin talkinuhu, hakuwezekani kumtamkisha. Wal ajizu anil kalami, ama yule ambaye akili ipo lakini hawezi kuzungumza tu yeye, huyu yeye yuraddadu shahada fi nafsihi, yeye atarejesha shahada nafsini mwake. Maanake wewe utaitamka na yeye atapata kukumbuka mwenyewe, ataweza kuzungumza mwenyewe kwenye nafsi yake, atatamka shahada kupitia nafsi yake, kwa sababu kuzungumza anafanyaje? Anaweza, ila nini, akili anayo ila hawezi kufanyeje? Kuzungumza. Basi wewe utaikariri na yeye ataitamka nafsini mwake. Qala alulamau, wamesema wanavuoni, wayambaghi, inatakikana an la yulaha alaihi fi dhalika, asijeng'ang'aniwa kwenye hilo. Bwana tamka, bwana memshikilia pengine na fimbo, tamka la hutakiwi yulaha kumng'ang'ania sana, yani ukatena ndio wampa kamali bwana, isiwe hivyo. Wala yakulu lahu, wala asimwambie qul la ilaha illa Allah, asimwambie sema la ilaha illa Allah. Nimesema nyuma, kuna maulama wengine nasema unamwambia hasa sema la ilaha, wengine wanasema usimwambie sema la ilaha illa Allah, utamke wewe tu na yafanyeje, atakumbuka kwamba hapa natakiwa nifanye. Lakini je, mwingine atakuwa hakumbuki, anajua wasema wewe tu, ukimwambia sema ndo anajua kwamba napaswa nifanye hili. Kwa hiyo hili haliko ala sabili al-itlaq, Hili wengine nasema hapana, unamwambia hasa sema la ilaha illa Allah.
Tuko pamoja eh? Wengine wanasema au usimwambie, utamke wewe akusikie tu. Sema asimwambie la kul la ilaha illallah, asimwambie hivyo. Kwa nini? Khashiyata an yadjira, kwa kuogopewa kwamba utakuja kumbabaisha na kumhangaisha. Fayatakallam bikalamin ghairi laiki, mwisho atakuja kuhamaki aje azungumze mazungumzo yasiyokuwa yanaendana na yeye. Kimshikilia sana wazako kutukanilia bwana mshenzi, akaja akaondoka na neno mshenzi, eh? Kwa sababu ile kumng'ang'ania, we sema hivi sema hivi. Kwa ndio maana nasema usimwambie sema, wala usimng'ang'anie kusema, isije ikapelekea yeye akaja akatamka maneno yasiyoendana na nafasi yake alipo. Walakin yakuluha, lakini aliseme yeye neno hilo, bihaithu, katika hali ambayo yasmauhu, amsikilizishe yule mgonjwa, muarradhan lahu, kwa ajili ya kumwekea wazi tu kama kwamba anatakiwa afanye hivi, liyuftana lahu, ili ifahamike kwake kwamba anatakiwa kufanya hivi, fayakuluha, ili naye aliseme neno hilo. Kwa hiyo wewe pale utamke tu la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, naye afahamu apate kutamka. Wa idha ata bishahadati marratan, na akileta shahada mara moja, yani we umeleta naye kaleta la ilaha illallah, kisha leta mara moja, basi wewe unachotakiwa la yuawadu atalqin, watu wasirejee kumtamkisha tena, maana keshatamka mara moja. La yuawadu bitalqini, watu wasiendelee tena kurejea kumtamkisha, ndio keshatamka. Tuko pamoja? Ma lam yatakallam ba'daha bikalamin akhar, lakini asirejeshewe tena madhal hajazungumza maneno mengine. Katamka la ilaha illallah alafu kanyamaza kimya, usije kumtamkisha tena, ndio keshatamka. Madhal hajatamka maneno mengine, lakini katamka la ilaha illallah. Alipotamka la ilaha illallah, mala akaanza mwanangu njoo naumwa, hapo tamkisha tena, kwa sababu sio tena, itakuwa sio ile akhira kalamihi la ilaha illallah, itakuwa mwisho wa maneno yake ni ile mwanangu. Tuko pamoja? Lakini kama hajatamka neno jingine, ashatamka shahada mara moja, usimrejeshe tena madhal hajatamka maneno mengine. Akitamka mengine, fayuadu ta'rid, watu watarejea tena kumwekea wazi lau yeye bihi neno hilo, liyakuna akhiru kalami, ili iwe ndiyo neno lake la mwisho. Kwa hiyo alitamka shahada, lakini halafu akaja akazungumza maneno mengine, hapa atatamkishwa tena shahada ili iwe ndiyo neno la mwisho. Wa jamhuri ulamai, na maulama waliokuwa wengi wanaona ala anna almuhtadhar, kwamba yule aliyehudhuriwa na mauti, yuktasaru fi talqinihi, inafupishika katika kutamkishwa ala lafdhi la ilaha illallah, inatosha kutamka neno la ilaha illallah tu, yani umtamkishe la ilaha illallah. Jamhuri wanaona hivyo, inatosha la ilaha illallah pasi na ile Muhammadun Rasulullah. Tuko pamoja? Jamhuri inaona hivyo kwamba linatosheleza hili tu la ilaha illallah. Kwa nini? Lidhahiri alhadithi, kwa sababu ya uwazi wa hadithi imekuja kuonyesha hivyo kwamba hadithi imekuja, tumekasema man kana akhiru la ilaha illa Allah, hakusema na Muhammadu Rasulullah. Kwa jamhuri ikachukulia hapo kwamba kinachotakiwa ni ile la ilaha illa Allah peke yake. Hiyo ni jamhuri. Lakini wayara jamaatun, wanaona kundi jingine la maulama annahu, ya kwamba yulakanu shahadataini, anatakiwa atamkishwe shahada mbili, sio la ilaha illallah peke yake, iwe la ilaha illallah na Muhammadu Rasulullah, atamkisha shahada mbili. Kwa nini? Lianna almaksudu, wanasema kwa sababu makusudio hasa tadhakuru tauhidi, ni kukumbushwa tauhidi, wa huwa na tauhidi yutawakafu alaihima, inasimama kwenye maneno mawili la ilaha illallah na Muhammadu Rasulullah. Kwa hiyo atamkishwe mawili, hiyo wengine wameona hivyo. Kwa Kwa hiyo sunna ya kwanza ambayo tumeiona hapa ambayo inapaswa kufanywa kwa yule ambaye yupo kwenye sakaratul mauti ni hii, kutamkishwa la ilaha illallah, tena kama na Muhammadu Rasulullah. Lakini hiyo ni sunna ya kwanza. Ya pili, jambo la pili linalotakiwa, taujihihi ila alqibla, kuelekezwa kibla. Ingawa na hili nalo kuna baadhi ya maulama wamesema hii sio sunna, tupo eh? Wameipinga wengine, lakini ziko hadithi zimekuja kwamba anatakiwa yule ambaye katika sara mauti aelekezwe wapi? Kibla. Wengine wakasema la. Na hao waliosema aelekezwe kibla, basi wakatafautiana huo mwelekeo ni mwelekeo upi? Twafahamiana? Hajafa huyo eh? Anataka kutoka roho. Tupo, aelekezwe kibla. Aelekezwe kibla katika hali gani? Muttajian, hali ya kulalia, ala shiqihi alaymani, ubavu wake wa kulia. Manake alazwe kwa ubavu wa kulia, kama vile ambavyo sunna ya kulala Mtume alitufundisha kwamba unapolala hata kawaida tu ukilala, Mtume katufundisha kwamba uanze kulalia upande wa kulia, kujikumbusha mlalo ambao utakwenda kuulala kaburini. Tena unalala upande wa kulia, manake uko umeelekea wapi? Kibla. Twajua nafikiri hivyo eh? Manake kama ni hapa unatakiwa ulale hivi, kichwa kiwe huku, alafu tumbo ndio lielekee kibla. Ni uelekeaji huo. Wengine wakasema la, sio huo. Imam Shafi akapinga, akasema sio hivyo. Yeye anasema uelekeaji wenyewe ni kwamba kichwa kiwe kusini, miguu ndio ielekee kibla, alafu huku anyanyuliwe kichwa ili uso ndio uelekee kibla. Nafahamika? Kwa hiyo kuna hali mbili. Hao waliosema aelekezwe kibla, kuna hali ya kuelekezwa kwa maana kulazwa kwa upande wa ubavu wake wa kulia. Wengine wakasema kina Imam Shafi rahimahullah wakasema la, si hivyo, bali alazwe kichalichali, miguu ielekee kibla, tuko pamoja eh? Kalala chalichali, alafu huku anyanyuliwe kichwa, maanake uso utakuwa umeelekea kibla. Tuko pamoja? Kuna maulama wengine wanapinga. Nakumbuka kuna hadithi moja, kuna sijui sahaba kama sikosei, alipata sakaratul mauti, alipopata akakuta kitanda chake kimegeuzwa, akajapata nafahamu, akarudi kidogo, akauliza nani kageuza kitanda changu? Tupo eh? Akaambiwa fulani. Alikemea sana, nirejesheni vile vile, kwani mimi ni Muislamu bwana, mimi kibla naelekea muda wote. Kwa ndio maana kuna khilafu za maulama kwamba wengine wakasema hilo jambo halipo la kumuhangaisha kwamba lazima umuelekeze kibla wakati ule, la. Twafahamiana, kuna khilafu katika hilo. Haya, tunakwenda lima rawahu al-Baihaqi, kwa kile kilichopokewa na Imam Baihaqi wal Hakim na Hakim, wasahahahu na Hakim akasahihisha hadithi hiyo, an Abi Qatada, kutoka kwa Abi Qatada, na Nabiya sallallahu alaihi wasallam, kwamba Mtume rehma na amani juu yake, lamma kadima al-Madina, Mtume alipokuja Madina, saala anil Barra ibn Maruri, akaulizia kuhusiana na bwana mmoja aitwa Barra ibn Maruri, yuko wapi, hali yake ikoje? Kamuulizia huyo. Fakalu, wakasema kumwambia Mtume, tufia, ashakufa huyo mtaja wewe, ashafishwa. Tena wa ausa, na ameacha usia, bithuluthi malihi laka, ameacha usia kwamba thuluthi ya mali yake upewe wewe ya Rasulullah. Sawa. Pia akausi ndio jengine akasema thumma dhahaba, ndivyo bithuluthi malihi laka Pia akausia jengine, wa an yuwajjiha lilqiblati, na pia akausia kwamba aelekezwe kibla. Lamma ikhtudira, pale alipohudhuriwa na mauti akausia niegezeni, nielekezeni kibla. La pili hilo aliusia. Faqala an-nabi sallama, mtume akasema asaba alfitra, amepatia maumbile hasa ya mwanadamu, kwamba mwanadamu maumbile alitakiwa afanye hivyo, kwa maana aelekezwe kibla. Tupo pamoja eh? Na hiyo kuhusia thuluthi kwamba nipewe mimi, amepatia. Kwa hiyo mtume katia right kwa mujibu wa hadithi eh? Lakini akasema waqad radadtu thuluthu malihi, lakini mimi nairejesha hii thuluthi ya mali yake ambayo kausia nipewe mimi, naipokea, lakini nairejesha ala waladihi, kwa wanawe, mimi sipati kuchukua ile thuluthi ambayo kausiwa yeye apewe, Akasema mimi nairejesha kwa nani? Kwa watoto wake. Kwa ufupi hadithi ilivyokuja kwamba Mtume sallama kama kasapoti lile jambo la kuelekezwa wapi? Kibla. Thuluthi kairejesha. Thumma dhahaba, kisha baada ya hapo Mtume akenda, fasalla alaihi, akamuombea dua. Wakala, akasema Allahumma ighfir lahu, Mola wangu msamehe yeye, warhamhu, muhurumie pia, wadkhilhu jannataka, muingize kwenye pepo yako. Allah akajibu wakad faaltu, nimekubali hilo nafanya. Wakad faaltu, Allah alijibu akasema nimefanya hilo jambo, nimeshamsamehe na nimuingiza katika pepo. Sawa. Kuna namba hiyo mmeiona chini. Sawa. Anasema faaltu, manake ai istajabtu duaa, manake nimepokea nini? Dua hiyo, manake nimekubali maombi yako. Qala al-Hakim, Hakim akasema wala a'lam, mimi sitambui fi tawjihi, katika kumuelekeza almuhtadhar, yule aliye kwenye sakara almauti, ila alqibla, kumuelekeza kibla, sitambui ghairahu, ku hadithi nyingine zaidi ya hii, kwamba mimi naijua hadithi hii tu inayozungumzia masuala ya muhtadhar kuelekezwa kibla. Lakini warawa Ahmad, akapokea pia Imam Ahmad hadithi anna Fatimata binti Nabii sallallahu alaihi wasallam, kwamba mama Fatima mtoto wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, inda mautiha, alipofariki huyu mama kwenye mauti wake, istaqbalat alqibla, alielekea kibla. Thumma tawassadat, kisha akaegemea mto yaminiha, kuliani kwake, kachukua mto kauweka hapa kaegemea hiyo. Si unajua unavolalia mto kwamba mama Fatima alipokuwa katika ihtidhari na yeye mwenyewe alielekea wapi? Kibla, akachukua mto akaegemea ubavuni kwake. Wa hadhihi sifatu allati, na hii ndiyo sifa ambayo amara rasulu sallallahu alaihi wasallam naima, aliyomuamrisha mtume mlalaji, an yanama, alale alaiha, kwenye sifa hiyo. Ndio alivyotuamrisha tukitaka kulala tulalie huo ubavu. Kwa hiyo ina maana ile amri ya kwamba mtu anapolala anatakiwa alalie hivyo pia inasapoti jambo hili kwamba muhtadhar na yeye aelekezwe wapi? Kibla. Walati, na pia ni hali ambayo yakunu alaiha almaitu, ambayo atakuwa nayo maiti fi kabrihi, kaburini kwake pia mlalo hule hule ndio atakwenda kuulala. Wa fi riwayatin ani Shafi'i, ama katika riwaya nyingine inayotokana na Imam Shafi rahimahullah, yeye anasema anna almuhtadhar, hakika yule aliyehudhuriwa na mauti, yastalqi, alale kichalichali, ala kafahu, alalie kichogo chake hichi, alalie kafa kichogo, sio ubavu wa kulia. Wa qadamahu, na miguu yake miwili, ila alqibla, ndio yaelekee kibla. Wa turfa'u ra'sahu qalila, na kinyanyuliwe kichwa chake kidogo hivi, liyasira wajhahu ilaiha, ili uso wake uwe umeelekea kibla. Kwa ina maana yeye Imam Shafi rahimahullah, yeye anachosema yeye kwamba maiti yule anahudhuriwa atalazwa hivi kichalichali. Kwa mazingira ya kwetu tulivyo, kutokana na sijui ndio jiografia ya kwetu, kwa sababu jiografia ya kwetu kibla kiko kaskazini, manake kichwa kitabidi kiwe wapi? Kusini, miguu ielekee kaskazini, alafu huku nyuma kwenye kichwa atawekewa mto kinyanyuke hivi, maana atakuwa kaelekea kwa uso wake nini? Kibla. Huu ndio uelekeaji wa kibla kwa mujibu wa Imam Shafi'i. Wengine wao wanasema a, alazwe hivi kiubavu, ubavu wa kulia, kama vile anavolazwa kaburini, kama vile anavolala mwenyewe akitaka kulala kisunna. Sasa wewe ipi utatekeleza utajua mwenyewe. Mimi sio ukaniuliza tutumie ipi. Tizama mwenyewe kwa mujibu utakavyosoma, utakayoiona hii imeelekea zaidi utafanya. Lakini shekhe anasema wal awwalu, ile kauli ya mwanzo, alladhi dhahaba ilaihi aljamhur, ambayo wamekwenda nao jamhuri la ulama, anasema aula, ile ndiyo bora zaidi. Ipi hiyo? Ya kumlaza ubavu. Wanasema jamhuri Ile kauli ya jamhuri ambayo shekhe na yeye anasema ile ndiyo kauli iliyokuwa aula kuliko hii ya Imamu Shafi'i rahimahullah. Hilo jambo la pili, sunna ya pili ambayo inatakiwa kwa yule ambaye amehudhuriwa na mauti. Tumeona kwanza ni kumtamkisha shahada, pili kumuelekeza wapi? Kibla. Tatu, qiraatu suratu Yasin. Hajafa huyu jamani, eh? Asomewe suratu Yasini. Sie twaisoma makaburini kule, au kesha kufa ndio yasomwa Yasini. Yale malengo ya kusoma Yasini yanakuwa hayafa, kama vile malengo ya la ilaha illallah huwa hatuyapati. Sie twenda mtamkisha kwenye kaburi, tushamfukia, kishafukiwa ndio shekhe avuta mkeka au akatafuta kozi akalikalia, ndio akamwita ya Abdullahi ibn Amatillahi udhkuru al-ahda alladhi kharajta min dari dunya dari akhirah wa shahadatu an la ilaha illa Allah. Kisha fariki. Wakati lengo illatul hukmi ya kutamkishwa shahada, Mtume kasema ni kwamba man kana akhira kalami la ilaha ndio dakhala aljanna, kwamba iwe ndio neno lake la mwisho. Sasa wewe kesha kufa uenda mtamkisha vipi liwe la mwisho? Sitofahamiana. Ni pale hajafa liwe neno la mwisho. Na vile vile Yasini, lengo la Yasini, hadithi iliyokuja kusema Yasini ni hadithi mashiko yake si mazuri sana, lakini tuichukulie sawa. Malengo yake ni kusomewa yule ambaye hajakata roho, anataka kukata roho. Tupo pamoja? Ingawa hadithi haiko sahihi sana, tutaona. Kwa nasema qiraatu suratu Yasin. Kwa nini? Lima rawahu Ahmad, kwa hadithi iliyopokewa na Imamu Ahmadi wa Abu Daudi pia na Abu Daudi wa Nasai na Imamu Nasai wal Hakim na Hakim wa Ibn Hibbani na Ibn Hibbani wa sahahahu. Hawa wawili Nasai na Ibn Hibbani, nani Hakim na Ibn Hibbani wamesahihisha. Kutoka kwa nani? An Ma'qil ibn Yasar, kutoka kwa Ma'qil ibn Yasar radhiallahu anhu kwamba anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, kwamba Mtume rehma na amani juu yake, kala, Mtume kasema, Yasini hii, Yasini hii qalbul Qur'ani, ndiyo moyo wa Qur'ani. Yani ikiwa mwili una kichwa na una moyo, una miguu na masikio, na kitu kinachoendesha mwili ni moyo, ndio injini kuu, basi na Qur'ani moyo wake ni suratu Yasin. Tuko pamoja? Na kwa wale waliokuwa wana elimu ya kufahamu vizuri, basi watakwambia kweli kwamba Yasini ni moyo, kwa sababu yale yote ambayo yatakiwa kwenye Yasini yapatikana. Kila ambalo linahitajika basi kwenye Yasini lapatikana. Mie na wewe tusiojua tunajua si Yasini tuisoma kawaida hivi hivi, hujui kwa sababu inazungumzia nini, ina faida gani, aya hii ina faida, haujui hilo. Lakini wenye kujua wenye wao watakwambia ni kweli kwamba kwenye Yasini hakuna kitu unakosa. Moyo wa Qur'an. Mtume akasema la yaqra'uha rajulun, hatoisoma sura hiyo mtu yoyote Muislamu, yuridu Allah, akawa anaisoma kwa kutaka kumkusudia Allah, wa darul akhira, na akakusudia mji wa akhira, illa ghufira lahu, isipokuwa atasamehewa madhambi yake. Yasini ukiisoma kwa kumtaraji Allah kupata fadhila za Yasini na kutaka kusamehewa madhambi, basi wasamehewa kwa Yasini, si kwa sababu ajisomea kawaida tu, la. Hiyo ni hadithi eh? Narudia tena, ingawa hadithi jamani, usahihi wake kidogo una mashaka, lakini tuchukulie hivyo ni sahihi, basi husamehewa. Alafu akasema waqra'uha ala mautakum, ndio makano ushahidi petu, na isomeni kumsomea nani? Yule anayekata roho wenu, sio maiti wenu, yule ambaye anakata roho, sio kwenda kuisoma makaburini. Tuko pamoja? Huko mbele tutaona sababu ni nini ya kusomewa Yasini, kama tulivyoona sababu ya la ilaha illallah kumtamisha ni nini, kwamba kule ili iwe ndio neno la mwisho. Huku tutaona pia hadithi nyingine Mtume sallama anaonyesha sababu ya Yasini kusema msomeeni yule akata roho, lengo lake ni nini. Kuna namba hapa moja, mshaiona? Tuko pamoja? Mbona mnaona sinune? Namba moja chini anasema a'alla hadha alhadithi Imetiwa illa hadithi, manake ni hadithi muallal. Imetiwa illa hadithi hii Ibn al-Qattani na Ibn al-Qattani bil ittirabi, kwamba hadithi ina ila ya ittirabi, ni muttaribu. Sawa. Sababu ya kwanza ni ittirab, ya pili wal waqf, na pia hadithi ni maukufu, manake si maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndio maukufu manake. Ila ya pili wa jahalatu baadhi ruwati, ila ya tatu kuna jahala ya baadhi ya rawi, hawafahamiki. Twaelewana? Hadithi ikiwa ina illa, iwe na kosa moja tu kwamba ni illa, na illa hii illatun kadiha, lakini hadithi inakuwa dhaifu. Twaelewana? Kule hadithi kuwa maukufu si kesi kubwa sana, yawezekana ikawa maukufu lakini ikawa ni sahihi. Lakini hadithi ikishakuwa na sifa ya ittirab, ittirabi manake ni kupingana pingana kitu kama kinaendana, kama hakieleweki vizuri hivi, hilo ni kosa vile vile hadithi ya kurejeshwa. Lakini kosa kubwa zaidi ni hii jahalatu baadhi ruwati, kwamba kuna baadhi ya masimuliaji wake hawafahamiki, kwa maana yakipatikana makosa hadithi inakuwa ni nini? Ni dhaifu. Tuko pamoja? Kwa hiyo hadithi hii ya kusoma Yasini haijathibiti. Kwa hiyo unapokuja kumsomea mtu Yasini, kwa sababu kwa sakatatul mauti unamsomea, wengine wakija wakikukataza usijeona wanafanya la ajabu, kwa sababu hadithi haikufanyaje? Haikusihi. Yule ambaye anahisi mie bwana anafanya hivyo hivyo, basi na wewe pia usimkataze. Twafahamiana? Mfahamishe tu kwamba hii hadithi lakini unaifanyia kazi hapa hivi. Na wengine wakasema twendeni, lakini tuko pamoja eh? Jahalatu ba'd ruwati, si ndio? Imetiwa ila hizo. Wanakala andara Qutni, imenukuliwa kutoka Daraqutni annahu qala, kwamba yeye kasema hadha hadithun muttarabu isnadi, kasema hadithi hii ina ittirabi sanadi yake, majhulul matni wala yasihu. Akasema tena matini yake ni majhulu na haisihi. Hadithi ya kumsomea anayekata roho nini? Yasini eh? Ile ya la ilaha illallah haina mashaka kabisa. Haya, tunarudi juu. Qala Ibn Hibbani, juu tunarudi eh? Amesema Ibn Hibbani, arada bihi, alichokusudia hapa Mtume, tuchukulie ndio sahihi hiyo eh? Msomeeni yule akatae roho mautaku. Mautaku hapa kakusudiwa nani? Anasema aliyokusudiwa man hadharatuhu almaniya, ni yule ambaye kahudhuriwa na mauti, si marehemu kule Yasin wal Quran. Unakuta watu wanakuja msibani wakisha kufa, kama ni wanawake au ni wanaume, yapigwa Yasini. Hata kama hadithi kama tuchukulie ni sahihi, hukuitekelezea itakavyo. Tafahamiana? Yaani watukufu wa Kiislamu, nataka nikwambieni kitu kimoja. Nakumbuka marehemu Shekhe alisema hili na mimi nalikariri hili. Siku moja Shekhe alisema hakuna pahala ambapo tumemdharau Mtume sallallahu alaihi wasallam zaidi kuliko kwenye masala ya mazishi. Umo mwingine mote tumefanya dharau dharau kwa kuacha mafunzo yake, lakini kwenye mambo ya mazishi yani ndiyo tumedharau kabisa, tuna yetu yale ya Mtume hatuyataki kabisa. Ndio kama hivyo vice versa. Hadithi tuwaona kwamba kumbe si sahihi, tupo, lakini tuchukulie sahihi inavyotaka tufanye ni pale anataka kukata roho ndo msome Yasin. Sasa sisi kesha kufa, utakuta sijui kuna mwanamke kakodiwa huko, anakuja pale yapigwa Yasin na wengine waitike Yasin wal Qur'anul Hakim. Kesha kufa huyo, watu wasubiri muda wakazike. Na sie wanaume tukifika makaburini vile vile Yasin wal Qur'anil Hakim innaka, tuko pamoja eh? Ukimuuliza mtu ana ushahidi wa hii hadithi, ndio ushahidi wake. Hasa hadithi haijakusudia aliyekushakufa, ni yule ambaye yuko katika kifo. Na kwa nini asomewe? Tutaona lengo ni nini. Kwa nasema arada bihi, anapokusudiwa man hadharathu almaniya, Ni yule ambaye kahudhuriwa na mauti. La anna almayita, si kwamba maiti mwenyewe yuqra'u alaihi, asomewa Yasini. Tuko pamoja? Sio kwamba asomewe nani? Maiti. Tena anasema wayuayidu hadha almaana, inatiwa nguvu maana hii kwamba si maiti, ni yule anayekata roho. Hadithi nyingine inakuja kutia nguvu kwamba hapa akusudiwae si maiti. Hadithi gani? Ma rawahu Ahmad, hadithi ambayo imepokewa na Imam Ahmadi fi musnadihi, katika musnadi wake kitabu hicho, an Safwani, kutoka Safwani kala, amesema kanatil mashaikha, walikuwa mashekhe. Walikuwa nani? Mashekhe. Kuna namba hapo almashaikha, namba 2 chini, anasema jamu shaykhu. Mashaikha ni jamu ya neno shekhe, jamu yake mashaikha, mashekhe. Walikuwa nani? Mashekhe. Mashekhe walikuwaje? Yakuluna, walikuwa wasema hivi, idha quri'at Yasini, ikisomwa Yasini, inda almauti, pale mbele ya yule akatae roho, khaffafa anhu, anapata takhfifu biha, inamfanyia takhfifu, yani yale maumivu ya nani? Ya mauti, itakuja kufanyisha takhfifu. Kwa hiyo lengo kumbe ya Yasini ni kwamba isomwe ili ipunguze nini? Takhfifu ya ule uchungu wa kutoka roho. Haya, wewe ndamsomea kisha kufa, mpunguza uchungu gani? Lakini hiyo ni kauli ya nani? Mashekhe. Kauli ya Mtume sallama kama ndiyo sahihi hadithi imesika, sema msomeeni. Tupo pamoja eh? Lakini kumbe lengo ni kwa sababu inapunguza nini? Takhfifu, kumpunguzia, kumfanyia takhfifu yale maumivu ya kwenye kutoka roho. Lakini wengine wakasema hapana bwana, wakasema kwa sababu kwanza hadithi haikuhusi, wakasema bwana, hii haipunguzi maumivu, yazidisha maumivu, kwa sababu katika hiyo sura kali, basi Yasini kali, Yasini nini kali, naona utamzidisha maumivu. Unamsomea, unapomsomea unamwambia alam ahada ilaikum ya bani adama la ta'budu shaitan innahu lakum aduwwun mubin, sikuchukua ahadi kwenu wewe binadamu wewe ya kwamba msimwabudu shetani, na pengine kishamwabudu sasa. Hakika ni adui aliyekuwa wazi. Wa anibuduni hadha siratun mustaqim, niabuduni mimi, hii ndio njia yangu iliyonyooka. Walakad adalla minkum jibillan kathira, hakika amewapoteza miongoni kundi kubwa. Awalam takunu, hamkuwa na akili nyie? Si unamsimanga huyo. Hadhihi jahannam, basi huu moto sasa na auona kweli sasa yeye. Hadhihi jahannamu allati kuntum tukadhibuna au tuaduna. Mbona msemi sana? Huu basi moto mlioahidiwa. Na yeye pengine muovu auona kweli, wampunguzia maumivu, wantia maumivu. Islau hali yao, aingia basi leo. Juma nifahamu uzuri, wampunguzia maumivu, wamtia maumivu. Yeye pale kitu vyote viko bila chenga kabisa. Na kama atakuwa ni muumini nzuri, unamwambia hadhi hija, yeye aona pepo, huu moto ingia basi. Aka tuwafahamiana eh? Kwa ufupi, watu wasije wakagombana kwa haya. Tuko pamoja eh? Anayemsomea cha msingi wanasema vijana sekondari, kama ndio wasoma Yasini umsomee pale mtu atoka nini roho. Tena kama utamsimanga mwenyewe itamsimanga sura, utajua we na yeye. Lakini si kwenda kuisoma maiti ashafanyeje, ashakufa. Mashekhe walikuwa wasema hivyo kwamba inaleta nini takhfifu eh? Khaffafa anhu biha. Wasnadahu sahibu Musnad al-Firdaus, na hadithi hiyo pia akaiegemezea sahibu yule bwana mwenye kitabu Musnad al-Firdausi, kitabu hicho akaiegemeza ila Abi Dardai, kwa Abu Dardai wa Abu Dhari na Abu Dhari, kala kwamba wamesema hivi, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume rehma na amani juu yake, ma min mayitin, Hakuna mtu yoyote ambaye atakuwa anataka kutoka roho, yamutu, wakati anataka kutoka roho, fatukra'u indahu, pakasomwa mbele yake Yasini, illa hawana Allahu alayhi, isipokuwa Allah atamwepesishia, atamfanyia takhfifu maiti huyo. Twaelewana eh? Kwa hiyo ni yule ambaye yuko kwenye nini? Sakaratul mauti. Hiyo ni sunna yetu ya tatu eh? Bado haya. Sunna ya nne, tasjiyatuhu, taghmidhu ainaihi, kumfumba macho yake. Kuna wengine wanakufa macho wazi. Sasa ikiwa amekufa macho wazi, unachotakiwa wewe ende ukayafumbe macho, ukamfumbe macho, usimwachie na mijicho wazi vile vile. Taghmidhu ainaihi, kuyafumba macho yake. Idha mata, pale kesha kufa sasa. Kwa ushahidi gani? Lima rawahu Muslimun, kwa kilichopokewa na Muslim, anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam, kwamba mtume rehema na amani yake, dakhala ala Abi Salama, aliingia kwa baba Salama, wakad shaqqa basaruhu, na jicho lake lilikuwa limekodoka, fa aghmadhahu, mtume akamfumba macho yake. Thumma kala, kisha akasema kuambia waliopo, inna ruha, jamani, hakika roho, idha qubidha, ikitolewa, tabi'ahu albasar, hufuatwa na jicho. Jicho inaona, inaitizama roho yake ile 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 ile, hiyo hiyo hiyo. Ndio mara mtu anaweza kufa jicho wazi. Kwa hiyo mfumbeni. Mtume alimfumba macho, ndiyo sunna inatakiwa na wewe ukimkuta mtu kafa macho wazi, fumbe macho. Tuko pamoja eh? Sunna ya tano, tasjiyatuhu, kumfunika sasa nguo nzima. Shamfumba macho, basi sasa tasjiyatuhu, kutafuta nguo kubwa, kama ni shuka hivi ukamfunika wote. Kwa lengo gani? Siyanatan lahu, kwa kumhifadhi, aninkishafi, asikashifike, wa sitran lisuratihi, na pia kuisitiri, kuifunika sura yake, almutaghayyira, ambayo ishabadilika, anil ayuni, kwenye macho ya watu. Maana kifo ni kifo, kwenye kifo ni kifo. Kuna wengine wakifa sura zao bado hazigauki, kama Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sura yake aliyokuwa nayo duniani yuhai ndiyo sura yake hile hile alipokufa. Sayyidina Abubakar radhiallahu anhu alipokwenda kufunua sura ya Mtume, alibusu kipaji cha uso akamwambia, tibta ya Rasulullah hayyan wa mayita, Mtume wewe sura yako ni nzuri tu tokea uhai wako mpaka katika mauti yako sura yako ni. Kuna wengine bwana uwaone haya, akifa shekhe ukiona sura yake wewe hundilala wewe hiyo siku zote, atisha, unabadilika sura. Kwa hiyo unatakiwa umfunike asikashifike yeye na ile sura yake pia. Sasa atakaye kwenda funua ni haki kufunua kuangalia maiti sura yake. Sasa na utakachokikuta na wewe hutakiwi kwenda kusema huko nje. Tuko pamoja eh? Labda kama ni mambo mazuri basi inakuwa ni ibra, unaweza ukasema kwamba ah, mashallah fulani bwana, nimeangalia sura yake bwana, mashallah ana meta meta. Lakini umekwenda kuona katoka mijino, katoka damu, kafanya hiyo, ah bwana kafa kinywa wazi bwana, katoka denda, katapika, kajita, ah, usiende sema hayo. Sura kakaa kama ngedere, ah, hayo itabidi uyasitiri. Kwa hiyo kinachotakiwa ni kumfunika nguo miguuni mpaka usoni, kumsitiri kutokana na sura yake ambayo pengine itakuwa imeshafanyaje, mutaghayyira, shabadilika kwenye ayun mayatu. Ushahidi wa hayo, fana Aisha radhiallahu anha, kutoka kwa mama Aisha Allah amridhie, anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam, hakika mtume rehma na amani juu yake, hina tufia, alipokufa mtume, sujia, alifunikwa biburudin, guo moja, hibra, lilikuwa na maua maua, ile guo hibra ni lenye maua maua. Tuko pamoja? Kuna namba tatu hibra, anasema sujia maanake ghutia, amefunikwa. Hibra thawbun fihi alam, ni nguo ambayo ndani yake ina alam, ina alam. Alam yani kama bendera bendera hivi unasema ina maua kwa ufupi.
Kafunikwa. Kwa hiyo ina maana kama Mtume salama alifunikwa, na wengine watakiwa wafanyeje? Ikiwa kafunikwa Mtume ambaye sura yake nzuri, hamie nawe she tufunikwe kweli kweli. Maana yule mwenye sura nzuri balika yeye kafunikwa. Sasa mie na wewe ambao tuatisha, usijetisha watoto. Kaja ikawa balaa. Tena watoto wa siku hizi si wa zamani. Kuna watoto, hakuna watu wafupi tu, hakuna watoto. Wao wanakuja mpaka huko watakao waone kila kitu. Zama zako wewe ilikuwa ukisikia kuna maiti mwafungiwa mlango, jeneza usiione. Wao waja mpaka kaburini watakawaone. Kwa Mtume alifunikwa kwa hilo guo. Hadithi rawahu al-Bukhari wa Muslim. Wa yajuzu takbilu al-mayit, inafaa kubusu maiti ijma'an. Hiyo ni kwa ijma'i ulama, yani hakuna alim amekataa kwamba waweza kwenda kufunua uso ukaenda ukafanyaje, ukambusu maiti, inajuzu. Lakini yule ambaye wewe unaweza kubusu si ndio kabusu wake za watu bure. Mwingine haja kupiga hapo hapo, wewe mke wangu mkishafariki unakuja kumfunua busu. We hakuhusu. Lakini wale ambao wanaweza kufanya hilo, ambao sheria inawaruhusu, inafaa kabisa. Takbilul mayit, kubusu maiti. Wapi unambusu? Ijmaa. Fakad qabbala Rasulullah, kwa hakika ushahidi alibusu Mtume sallallahu alaihi wasallam Uthman bin Mad'uni, alimbusu Uthman bin Mad'uni ndugu yake wa kunyonya huyu, wa huwa mayit, na akati alikuwa ashafariki, Mtume alikwenda akafunua kambusu kwenye kipaji cha uso wa ndugu yake wa kunyonya huyo. Wa akabba Abu Bakar, vile vile na aliinama Abu Bakar na ala Rasulillah, kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, baada mautihi, baada ya kufa kwake Mtume, faqabbalahu, naye akambusu Mtume baina ainaihi, katikati hapa ya macho yake mawili, baina ya jicho na jicho hapa kwenye kipaji cha uso kwa ufupi. Waqala, na akasema, ya nabiyahu ya safiyahu, e nabii wangu, e kipenzi changu, anabusu. Hiyo ni sunna ya tano. Sunna ya sita, almubadaratu bitajhizihi, kuharakisha kumwandaa maiti. Shabaini tu kwamba kafariki, hakuna sababu tena ya kungojea ngojea. Almubadara, kukimbilia, bitajhizihi, kumuandaa, mata tahaqqaqa, pale tu inapothibitika kwamba ashafariki. Tuko pamoja eh? Sie kwetu kuna siku tuliambiwa mimi na kaka yangu na baadhi ya ndugu zetu kwamba bwana nyie bwana, kuna siku mtatuzika wazima nyie. Kwa sababu kwamba tukisha kufa sisi kwetu kama ilikuwa katuhusu zaidi sisi. Shewe kama wakanungu, inawezekana ukaja ukija nyumbani hukuti maiti, utaikuta ishafika, itabidi uje kaburini moja kwa moja. Maana si hatuna tabia kumuogopa maiti kwamba mpaka aje nani, shakufa sasa nikashafariki, twagawana majukumu. Wewe bwana mkubwa wewe huko ukija njoo na sanda, huyu huko anakosha, mmoja naende kwenye kaburi basi. Kwa hiyo we kama wakanungu au na kama kunduchi, we moja kwa moja we njoo kaburini tu. Inawezekana usikute huyu, labda iwe taimu mbaya ambayo kwa haziziki, lazima atabidi alaswe. Kwa hiyo anasema aharakishwe kuandaliwa yule maiti. Mata tahaqqaqa, pale tu ikishahakikika kwamba huyu bwana si wa duniani tena, keshaondoka. Na amesema mata tahaqqaqa, Kuna namba chini anasema la budda min tahaqquqil mauti, hakuna budi, lazima iwe hakikike kwamba kesha kufa. Wengine huzimia tu, tuona kesha zimia ndo kama wengine walipata hozo maji, mtakuja tuzika siku moja, hatujafa sisi basi tumezimia tupo tushamda mkatuzika. Si hatukuwa wajinga, tunajua kwamba huyu mtu ashafanyaje, ashaondoka. Kuna dalili kabisa, ukitizama unajua huyu bado yupo na huyu kazimia. Kwa hiyo lazima ihakikike, sio kwamba ukimwona mbona katulia tu bwana haya hakikike. Ihakikike vipi? Biwasitati atibai, kwa kupitia msaada aidha wa madaktari wa ghairuhum, na wengineo, si lazima madaktari wako, wengine wanajua. Min alarifina, miongoni mwa wale wenye kujua, almashhudu lahum bilmaarifa, ambao wameshuhudiwa wao kwamba wana hayo maarifa ya kumjua mtu aliye hai na aliyeondoka. Wala siyama khasa khasa min man tawakkaa Yule ambaye tawakaa, ambao pengine inadhaniwa an yaghmia alaihi, kwamba huyu kaghumiwa tu kazimia. Lazima wapatikane watu wenye maarifa kujua kwamba huyu kazimia au kashaondoka. Kwa hiyo ikihakikika tu kwamba huyu kaondoka, hakuna kucheleweshwa, aandaliwe safari yake. Tahakkaka mautahu, pale tu ikithibitika kifo chake. Fayasra'u waliyuhu, akimbilie yule wali msimamizi, bighasli, kumkosha, wadafnihi, na kumzika. Kwa nini? Makhafata an yataghayyara, akimbilizwe kufanyiwa hivyo kwa kuhofia asije kuja kuharibika. Maiti yakikaa anaharibika, inakuja kufika wakati utakuja muumiza na wengine hawajui. Kuna maiti nini maziko mamoja nilihudhuria mimi, ilinitisha kweli kweli. Ilikuwa huyo maiti mimi kwa upande wa ukweni kweni kwangu alikufa siku taimu mbaya, ikabidi lazima alale yule, azikwe siku nyingine. Basi nimekwenda kule sasa, kesha koshwa. Alipokoshwa sasa watu wamemuacha tu. Mimi nimekwenda nikamwambia, jamani, huyu mfanyieni masaji ili asifanyeje hi. Basi huyo ustadhi wa hapo mtaani hapo akaja, na kwa kweli alikuwa kumbe keshafanyaje, kesha kazana yule maiti, si anafanya masaji, unasikia alisha sasa. Hii unamuumiza maiti. Kwa hiyo maiti anapokaa muda mrefu anafanyaje? Anang'ang'ana, ni kuharibika huko pia. Halafu wengine wanakuwa ni wajinga wajinga, wanakaa ni mashehe lakini wanakuwa na ujinga kama huo. Anakuja kukamata kichwa, shingo pia na yani ana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kasru adhmul mayyit ka kasrihi hayya. Aumia yule, siku hasemi tu, na ingekuwa aweza nyanyuka ingekutandika kichwa, ndo nzuri angekupiga, lakini maskini ndio hawezi kusema. Kwa hiyo inatakiwa aharakishwe kuandaliwa na kuzikwa, asije kuja kuharibika. Ukisikia kuharibika si lazima kunuka tu, anakaacha kwa muda mfupi sana. Basi angalau kama ndio imekuwa ndio wakuwekwa, basi watu wawe wanamfanyia masaji viungo vile ili asifanyeje, asikache. Watu wakishafunika mzoga wanaacha tu. Asubuhi wataka kwenda kuuzika, sema inabidi akoshwe tena, si tatizo, anakoshwa tena, lakini uko kukoshwa tena watakubena watu. Ushang'ang'ana. Kwa hiyo kuharakishwa. Makhafata an yataghayyara, Wasalatu alaihi, na ikimbiliwe kuswaliwa. Kwa nini? Lima rawahu Abu Daudi, kwa ushahidi wa hadithi iliyopokelewa na Abu Daudi. Wasakata anhu, na yeye baada ya kuisha kuitoa hadithi akainyamazia, hakuitoa hukumu. Anil Husaini bin Huhai, kutoka kwa bwana Husaini bin Wahwahi, anna Talhata, ya kwamba bwana Talha bin al-Barrai, mtoto wa Barrai, maridha, aliumwa. Faatahu nabiyu sallallahu alaihi wasallam, akaendewa na mtume, yauduhu, kwenda kumtizama. Faqala, mtume alipofika akasema, inni la ara, mtume akasema mimi sina ninachokiona Talha kwa Talha illa kad hadatha fi almaut, isipokuwa naona huyu si wa duniani tena, huyu anaondoka. Kuna watu shekhe wakimtizama mgonjwa wanajua huyu anaondoka, hajafa bado, lakini anasema mimi sina ninachokiona ila Talha, naona huyu imeshatokea kwake, ishahukumiwa nini, huyu anaondoka. Hata hospitali hivyo wajua, saa nyingine wakakuambieni tu jamani, kwa wengine saa nyingine hawakwambiini tu, kifika watakupa cheti, kamtafutie dawa hii, alafu hizo dawa tena unatoa sadaka. Fika pale ukuta midawa tele ushanunua, ukaenda sema bwana ndio keshatutoka sasa, hii dawa mwafanyaje? Basi sadaka.
Lakini wao wameshaangalia kwamba huyu sababu zote na dalili za kuwa wa duniani si wa duniani tena. Kwa Mtume sallama aliwaambia, sina ninachokiona kwa Talha ila ni kwamba hadatha fihi almaut, huyu mauti kwake tayari yapo. Kwa hiyo akawaambia faadhinuni bihi, yakishatokea nataka mnipe taarifa. Faadhinuni bihi, mnipe taarifa, nipeni taarifa ikitokea kufa. Tena waajilu, muharakishe. Fa innahu, kwa sababu la yambaghi, haitakikani lijifati muslimi, kwa mzoga wa Muislamu, antuhbasa baina dhaharai ahlihi, kuwekwa tu kwa watu wake umewekwa ndani, haifai. Hayo ni mambo ya wenzetu huko, watatia sumu wiki nzima. Kwa ushahidi Mtume akasema fa innahu, kwa sababu la yambaghi, haitakikani lijifati muslimi, kwa maiti ya Kiislamu, antuhbasa, kuwekwa baina dhaharai ahlihi, kwa watu wake kaekwa tu, haendi kuzikwa haraka, hicho haitakikani. Wala yuntadharu bihi qudumu ahadi, wala isisubiriwe kudumi ahadi, kuja kwa yoyote, illa alwali, isipokuwa labda wali. Kama wali hajaja, yuko mbali kidogo, yeye atasubiriwa. Lakini sio hasubiriwe na nani, sijui anakuja boti ya saa ngapi, atakuja atafufuka. Kama ni kusubiriwa ni nani? Ni wali, kwa sababu yeye ndio mwenye amri ya kufanyeje, ya kuzika. Na huyo wali awe hayuko mbali sana. Ikiwa kuweko kwake alipo itapelekea kuchelewa, atakwenda omba dua kaburini, atakwenda kagua kaburi. Lakini leo maiti acheleweshwa kwa sababu maiti leo dili kwa baadhi ya watu. Ni dili bwana. We utaumwa au ataumwa mtu wako, utauguza peke yako, utauguza haji mtu. Akishakufa apendeza sasa. Takuja mtu apige kifua, bwana hamjui mimi si ndo ammi yake. Ataka msiba uende wapi? Kwake. Kisha piga hesabu ni dili. Hamjui kadili nyie? Mwajua. Dili. Lakini kwenye ile shida kisha kufa watu watakuja gombania maiti. Si msiba utakuwa kule sasa pale mnabidi mkisharudi bwana jamvi bwana, kikao, sasa vipi? Maana hapa tutakuwepo siku tatu hapa. Kishapata ofa siku ngapi? Ndogo hizo. Siku tatu hapa. Sasa siku tatu inabidi tupate mchele kipolo kimoja. Na nini? Sukari kilo 5. Na nini bwana mkubwa? Nyama. Siku tatu kila siku kilo 5. Dili. Haya yote ndio ile kumdharau Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kumdharau nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa sababu Mtume hili hakulitaka kabisa kwamba nyeti wafiwa mtafute vipolo vya mchele kwa sababu mtakakaa pale mupikie watu waje wakila. Tuko pamoja eh? Na kuna watu mashallah sheikh wapendeza kwenye familia, watajua uzuri kweli kweli. Ukitokea msiba ama hatabanduka hapo, anakuja msiba atakaa siku zote, kama mtakaa siku 5 yupo. Anahama kwake kabisa. Lakini jamii na familia sema fulani mashallah. Apiga hesabu bwana, au sio? Mtume hakutaka hilo. Alichotaka Mtume, nyie mliofiwa nyinyi ndiyo nyinyi muandaliwe kula, mpewe nyinyi, sio nyinyi mpike vyakula wao waje wale. Ndio maana misiba yetu sisi shekhe, unaweza ukamkuta mtu analia, we wamsomea aya zote, stahamili, sijui nini, qadari, ye hanyamaziki. Yalilia mengi saa nyingine. Kwenye misiba watu wanakataa na familia. Manake linapigwa jamvi, likishapigwa hilo jamvi hilo unaambiwa na kila watu na mijamvi yao. Wengine unakuta hesabu sio kubwa sana, 300,000 400 basi, wengine milioni. Alafu sasa zinafanywaje? Matumbo.
Hakuna matumbo, hakuna tumbo la mwamize gani sijui na mapandu gani manne hayo, kila mmoja vipi 200,000 mbili. Mnaambiwa zenu 200,000. Nyie mliotupua 200,000 hakuna hata mmoja mwenye kazi. We 100 kwako waitafuta na lazima uilete, hujaipeleka hataki umoja. Wayataallamuna ma yadhuruhum wala yanfauhum, wajifundisha mambo ambayo yawadhuru wala hayawanufaishi. Kuna wengine watoa siku ile ile Allah kawajalia, lakini si kwa matumbo yote yake vizuri. Na kuna tumbo jingine unajikuta pengine lina mtu huyu. Kuna tumbo fulani wakitupo bwana, nyinyi madaiwa 200,000, wako 10 wao, mama yao hakupanga uzazi yeye. Basi wanapigana pale bwana, tano tano bwana, zimepelekwa. Kuna mwingine alipanga uzazi au mwingine hakupanga, lakini Allah kamjalia mtoto huyu, utazitoa pekee hizo. Na kesho kutwa afa mwingine. Utatamani saa nyingine kama kuna kuandamana uombe kutoka kwenye familia, basi ungeenda kuandamana uombe kutoka kwa hii familia, jamani mimi nitaka nihamishwe. Kwa nasema wala yuntadharu bihi quduma ahadin, asisubiriwe kuja yoyote ila alwali, isipokuwa wali tu atasubiriwa. Fa innahu, kwani wali yuntadharu, ye atasubiriwa, lakini kwa sharti ma lam yukhsha alayhi taghayyur, madhal hapataogopewa maiti kuharibika, kwamba marehemu hati marehemu wali labda hayuko mbali, hatochelewa, atasubiriwa. Ikiwa kutaogopewa kwamba atachelewa, basi pia naye atasubiriwa. Rawa Ahmad wa Tirmidhi, ushahidi wa hayo ipokuwa na Ahmad na Tirmidhi an Ali, kutoka Sayyidina Ali radhiallahu anhu anna an-nabiy sallam qala lahu, kwamba Mtume sallam alimwambia Sayyidina Ali, alimwambia ya Ali, ewe Ali, thalathu, kuna mambo matatu, la yuakhiruha, hayatakiwi kucheleweshwa. As-salatu idha atat, la kwanza sala ikifikia muda wake. Pili, wal janazatu idha hadara, maiti akishafariki kuna kucheleweshwa. Na la tatu, wa ayimu idha wujidat kifan, na asiyo mume akipata mume kufa yake hacheleweshwi. Tuko pamoja eh? Kwamba kapata mume kufa yake, kufa manake ni yule ambaye waendana. Tuko pamoja eh? Waendana naye, basi hakuna kwamba mpaka asubiriwe na shangazi yake aje. Inafanywa nini? Haraka haraka. Mpaka hapo kwa leo, inshallah tuishie hapo, wallahu aalam, Allah ndio anajua. Tutakuja kuendelea mpaka hapo tumefika sunna ya 6, tutakuja kuondokea na sunna ya 7 ambazo zinatakikana kufanywa kwa mtu ambaye katika sakaratul mauti pamoja na akishafariki. Kama kuna swali tuulize.
Mwalimu, na swali dogo.
Naam, naam.
Muislamu anatakiwa akumbushwe shahada, ambaye sio Muislamu atakiwa Uislamu, anatoka roho, itakuwaje hapo?
Anatoka roho ndio anatakiwa atamkishwe na yeye yule aingizwe kwenye Uislamu. Sasa akiweza kutamka shahada mbili, manake akasilimu yeye pale. Yuko mmoja Mtume sallam alimtamkisha, alimsilimisha kwenye sakaratul maut. Yule kijana wake nakumbuka kama sikosei, ambaye alikuwa hadimu wake, nakumbuka kama sikosei, alipokuwa anaumwa Mtume akaenda kumkagua, akamwambia tamka la ilaha illallah, silimu. Yule kijana akamtazama baba yake. Baba yake akamwambia, alikuwa si Muislamu baba yake, akamwambia lakini mtii baba Kasimu. Akamtia, akatamka shahada, kasilimu, kakubali kusilimu. Tuko pamoja eh? Mtume alipotoka pale akasema amefanikiwa maskini, Allah kamuokoa na moto. Kwa hiyo ina maana ikiwa aweza kutamka yeye, ina maana anatakiwa ahudhurishwe Uislamu, sio kutamkishwa tu ametamka la ilaha illallah. Atamke la ilaha illallah kati hata asilimu kwanza yeye. Akisilimu pale, akiamua kusilimu pale, kawahi kusilimu, manake ndio kaivyo kaondoka vizuri, kwa sababu ili asilimu si ndio yale alikutamka shahada. Tuko pamoja eh? Yeye hutokaa tu ukatamka la ilaha illallah, la ilaha illallah, ili asikie na afanye atamke.
Ye anatakiwa atamkishwe Uislamu. Umwambie hasa, bwana mkubwa, hii dini unaokwenda nayo sio, hebu toka huko. Ukiondoka hapa kwenye dini hii sasa hivi utakuwa umefanikiwa sana. Akubali atamke. Sasa kama tena hana kauli tena, hakuweza, ndio hakuweza kutamka, ndio ina maana hakuwafikishwa huyo. Kwani hata nani, mzee Abu Talib pia Mtume sallam ami yake yule alikwenda kumtamkisha Uislamu na yeye yule, na yeye ilikuwa yuko tayari ataka aingie, lakini akitizama pembeni kuna Abu Lahab anamwambia sasa unataka kumfuata ndo mwanao sasa. Akitizama huko kuna vingwengwengwe wale, hakutaka kuingia, kabidi akaondoka hivyo hivyo. Tuko pamoja eh? Kwa hiyo hali ni hiyo, Allahu alam, kwamba Muislamu anatamkishwa la ilaha illallah, lakini ambaye si Muislamu yeye anatakiwa kusilimishwa. Tayari shekhe eh? Wallahu a'lam. Na mashekhe si ndio waliotoa vibali au? Mashekhe ndio hao. Mimi nilikuwa sijui kama kuna vibali na kwanza kusikia wewe leo. Lakini kwa kuwa umeniambia hivyo naamini, maana siku hizi kila kitu kuna vibali. Lakini kama kuna vibali, mimi naamini vibali itakuwa ni mashekhe waliotoa. Sasa mashekhe wako wapi? Tutasema mashekhe ndio hao wanaotoa vibali. Ama masuala ya kwamba si twakutana twamchangia, hichi ndio tulichotakiwa, tumchangie yule mfiwa, sisi sio wao kutulisha sisi. Tuko pamoja eh? Lakini mimi ninachokiwa nakijua mimi huwa hasimfiwa tu, watu wanachangia, lakini wafiwa wenyewe na wao wanachangishana. Tuko pamoja shekhe eh? Wale wafiwa wanachangishana. Wafiwa manake ni wale wana famili, na ndiyo maana wote ambao wanapata msiba basi wakishazika au kabla ya kuzika lazima wanakaa kufanya nini? Shamizi upo? Kikao kile ni kutafuta gharama kwamba kuna watu watakuja, tupo eh? Kwa wale watu wanaokuja ilikuwa sio wao kwamba watafute wao chakula kwa sababu kuna watu watakuja. Sisi ndio ilikuwa tuwachangie wao, kwa sababu tunajua kwamba wale kuna watu watafanyaje, watakuja kwao walazima. Wengine wametoka Dar es Salaam, wengine wametoka. Huwezi kwamba katoka Dar es Salaam kwamba bwana ukishazika tafuta pahala wende bwana, hapa hakuna nini, hapa hakuna nini, hakuna matanga, hakuna mengi. Wengine lazima wawepo, tupo eh? Lazima, hawezi kumfukuza. Lakini hata wewe she Hamisi utoka hapa bwana, uenda lala pale pale na unakwenda sahani yako pale. Sawa, na wewe kalale, chai kanywe kwako, kula kale kwako. Kwa unakuta wale familia pia wasifiwa wenyewe nao pia wanafanyaje tena, ndio wanaopewa mchango mkubwa sana. Ile michango ya Waislamu ile inakuwa midogo tu. Kama ikiwa wao watatumia gharama 600,000, basi pengine ambazo watachangiwa na Waislamu pengine ni 100,000. Hizo tano watakamatana wale wale wafiwa. Kwa hiyo bado ina maana wafiwa ndio wanaobeba gharama. Tuko pamoja? Kitu ambacho sivyo wao walikuwa wafanyeje? Kwa hao ambao kawaida ndio watakuja watakaa, basi ni wale ambao si wafiwa ndio walifikirie lile kuwasaidia wale wafiwa kwamba watakuwa na majukumu. Mtume salama alisema isna'u li ali Jafar ta'ama, jamani waandalieni watu wa Jafar chakula, kwa sababu wamepigwa na msiba ambao kwa kipindi hichi hawaendi kazini wale. Lakini sisi tumegeuza, nyie andaeni chakula mtuandalie sisi. Kwa hiyo sisi tukija pale mzikoni kwanza tutachezea ubwabwa wa kasi, au sio shehe? Kirudi tu kuzika pale, basi unapigwa ubwabwa, ushapikishwa, sifuria inakuja pale, alafu hiyo inakuja kutiwa kwenye hesabu. Watu wakija kukaa ilo jamvi, inapigwa hesabu, ule wali chakula tumepikisha milioni, halafu na maji chupa kapa zile tupo, hizo ni wafiwa wanakuja kuzilipa hizo. Huu ndio uzoefu wetu shekhe wangu. Kwa hiyo bado kama ndio tunataka yale, basi ina maana wale ambao si wafiwa wao ndio wengechangia yale. Ndio maana shekhe, watu wakifiwa walia kweli kweli, hawanyamazi, maana ajua balaa Hata wale ambao si wa kufanya vile sheikh, wote wenda hamia kula kule. Na mimi nikija sasa siwezi kukikataa, na kikataaje sasa? Maana tusema sasa basi vipi tusikile kile chakula? Ah, wewe sheikh mimi ukikile tena kila. Si ushakipika tena kikataaje? Na kipiga kweli kweli. Lakini tulivyotakiwa si hivyo. Ndio maana tukasema kwamba kwenye maziko Mtume sallallahu alaihi wasallam kadharauliwa sana mafunzo yake, hatufanyi sheikh. Kwa hiyo kwa mfano jambo moja. Kwa mfano leo utakuta maiti achangiwa mpaka sanda. Mpaka nini? Sanda. Utakuta pigo hesabu, sanda bei gani? Andika huko. Na ubao na nini 150,000. Tupo eh? Wanakuja kupigwa donation nani? Wanafamilia. Sheria haitaki hivyo. Mtu hataki kuchangiwa sanda, kuwe na dharura. Mambo ya sanda kujizika, mtu atakuwa ajizike mwenyewe. Nyinyi kama mtachangishana changishane, lakini halafu kama kipo chake kama kitakwenda kuuzwa, halafu mtu arejeshewe ajizike mwenyewe. Kuna maiti la ajizika mwenyewe Sheikh Hamisi? Tena hata kama kafa na kaacha vitu vya kujizikia, watakamatwa wale wale. Halafu siku wakigombana sasa wanakuja kukusimbulia sanda yao. Yule hana fadhila, mimi bwana babake nilichangia 50,000. Huko kaburini wewe ukijinyea tena shauri yako utajua mwenyewe. Maana waumia kweli kweli huko kaburini. Sasa mtu anaanza kusimbulia kile alichochangia kuhusu kiziko chako wewe. Yale masuala ya yeye maiti kama sanda, ubao, kaburi, kama ikiwa yeye ana kitu chake afanye kwa kitu, wala hahusiki mtoto wake, ni yeye. Ta ule mtoto mzaa kwasi hajahusika kufanya hayo. Haya mnayotaka kufanya wenyewe, kama taka tukae siku nne si hayo sasa nyinyi changanyisheni kwa pesa zenu wenyewe. Lakini ile ajizike mwenyewe. Hapafanywi hivyo. Na usije ukashangaa mpaka wale majira, wale wanaokuja pale watembezewa kofia wale. Tupo eh? Sanda ikatoka kwenye wale pia. Maiti anakuwa mnyonge, aisikia unyonge sana. Tena wewe usikubali, nakwambia kabisa usikubali wewe. Kama ikiwa mtu kafariki kwenye familia yako na ukawa una sauti, hata kama ni mzazi wako, basi wewe hujahusika kutoa sanda yake, ubao wake, wakati mwenyewe vipi anacho kitu chake. Pale kama ndio hakuacha hana, ndio utahusika nyie. Lakini maiti zetu asilimia kubwa wanavyo vitu, kwa sababu baadaye kuna kuwa na urithi, watu wanakwenda kurithi. Haya yote hatuyafanyi. Kwa hiyo shekhe, majibu yangu ni haya kwa hilo, kwamba tukija kuhusiana na michango hii, kama sisi tuwachangia ndio lililotakiwa tuwachangie, sio wao kutuwekea sie vyakula tukaenda tukila. Na kama kuna watu ina maana wao wasoma kwa vibali, basi tena sisi tuwafanyaje? Mashehe ndio watoa vibali. Kwa kubwa tuseme tu inna lillahi, lakini tukishasema inna lillahi ndio tushamaliza, sisi tushamaliza kwetu, na sisi ni masuuli. So tongoroza, wewe ulichukua bidii gani? Ulifanyaje wewe katika hili? Kwamba watu wafanya sivyo na wapewa vibali kufanya sivyo, maanake wabarikiwa. Haijawa sababu kwamba sisi tukae tu turidhike. Lazima ikiwa kinachofanyika sicho, lazima tutumie, kila mmoja afanye anachokiweza kupiga vita jambo hilo ambalo silo. Waweza kutumia mkono kama sema tumetumia mkono sallallahu alaihi wasallam. Huwezi mkono, waweza mdomo, tumia mdomo useme. Huwezi hata kusema, inabidi na haya uchukie. Lakini kwa kweli kwenye mazishi zetu shekhe, tunamdharau Mtume sallallahu alaihi wasallam sana. Tuwafanya shekhe, kwani hata kuswalia maiti leo ikiletwa maiti msikitini ataitwa shekhe, si ndio imamu? Imamu ni wa msikiti, si wa kuswalia maiti zenu. Maiti zenu swalieni wenyewe. Twafahamiana uzuri? Swalia mwenyewe.
Ikifika kaburini, shehe hajiingia, weye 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 weye, kwa kuwa yeye ndio shekhe. Ukisema wamkarimu kwa sababu umemuona ni mcha Mungu, sheria haikukatazi. Lakini hata kaburini walitakiwa ni wenyewe waingie, kukosha wenyewe. Tufahamiana shekhe? Lakini hatufanyi hayo. Akija pale mtu namuona kwa sababu ni shekhe, wamkaribisha, sawa. Sheria kama umemkaribisha, umemwamini, haikukatazi. Hiyo ni ruhusa. Lakini hiyo ni nini? Tulizungumza na kuna ruhusa na azima, eh? Hiyo ni ruhusa, umeacha azima. Azima wewe mwenyewe unatakiwa uhifadhi aibu ya marehemu wako. Kama kafa mijino nje, utastiri wewe. Ukija ukitia watu wa mbali, shekhe wengine wenda sema huko, bana we, mwenyewe ndo anakuuma. Wengine ndo kama hivyo, anakuja shekhe anabena na mtu keshakacha. We mwenyewe kama ni mzee wako shekhe hutofanya, utahurumia tu. Lakini ikiwa na wewe umesomea na sisi hatutaki kusoma, basi inakuwa ni shida. Lakini kwenye janaza tumefeli sana. Wallahu a'lam. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana zidna ilman warzuqna fahma. Allahumma fahimna ma lam nafham wa alimna ma lam na'lam. Subhanaka Allahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.